Haupevushi mayai mwanamke. Huenda hii ni sentensi ambayo uliwahi kuambiwa na mtaalamu wako wa afya ya uzazi. Mambo haya yanaweza yakawa ni sababu ya wewe kuto kupevusha mayai, hivyo usikurupuke kwenda kupewa dawa za kupevusha mayai bila kuyafahamu haya ama kuyaondoa moja kwa moja. Sababu ya kwanza ni uwepo wa PCOS ama ovarian cyst ndani ya ovari zako za mayai, lakini sababu nyingine ni uwepo wa kiwango kikubwa cha prolactin hormone ama homoni ya maziwa kuzalishwa kwa kiwango kikubwa ambayo inaweza ikapelekea anovulation ama kutokupevusha mayai. Lakini sababu nyingine ni kutokuwepo kwa usawa wa zile homoni muhimu zinazokomaza mayai na kuyaandaa mpaka kupevuka kama luteinizing hormone pamoja na LH. Sasa ni lazima uyafahamu haya na uyaondoe, ndipo utaweza kupevusha mayai. Lakini ukiendelea kutumia dawa za kupevusha mayai milele na milele huwezi kupata matokeo, kwani haujaondoa mzizi wa tatizo. Kama ni mmojawapo, usisite kuwasiliana na mimi nikupe tiba ya moja kwa moja.